Shamba la miti Rubya ni miongoni mwa mashamba 23 yanayomilikiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Shamba hili lilipewa hadhi ya kuwa msitu wa hifadhi kwa tangazo la serikali namba 230 la tarehe 5 mwezi wa 10 1951. Shughuli ya upandaji miti zilianza rasmi mwaka 1960 1961. Shamba lina ukubwa wa hekta 1926 na eneo lililopandwa miti ni hekta 1576.3. Miti iliyopandwa ni aina ya Pinus tecomani na Pinus caribaea. Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia shamba la miti Rubya umekuwa mstari wa mbele katika kusaidia jamii kupitia nyanja mbalimbali. Baadhi ya vitu ambavyo Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umesaidia jamii kuanzia mwaka 2019 hadi sasa ni kama ifuatavyo. Tumejenga kituo cha polisi cha Rubya kiligharimu shilingi milioni 53 na 62 na 700. Tukajenga zahanati ya Rubya ambayo inahudumia wananchi wanaozunguka pale Rubya na Bugula na Selema, imegharimu shilingi milioni 54. Tukatoa mifuko ya saruji kijiji cha Selema za shilingi milioni 2,190,000, lakini bado tulisomba mchanga, tukaleta mawe, tukawapatia na mbao. Ilipobaki ndio mkurugenzi akachangia. Halafu pia tumetoa mabati shule ya msingi Rubya milioni 3,019,545. Halafu tutatoa mabati kijiji cha Bugula milioni 2,599,545. Halafu kila mwaka tutatoa miche 10,000 kugawa wananchi bure. Miche hiyo kwa muda wote imegharimu shilingi milioni 10. Kwa jumla yake toka mwaka 2019 mpaka sasa tumechangia jamii shilingi milioni 124,871,790. Lakini mwaka unaokuja wa fedha pia tumetenga fedha kwa ajili ya kununulia bati kijiji cha Bugula bati 74, alafu na kijiji cha Bukondo mifuko ya simenti 100. Pia tutatoa ajira kwa vibarua wanaozunguka eneo lile. Tutatoa takriban ajira 760 kila mwaka. Ni shamba la Rubya na shamba la TFS Rubya. Mwaka 2020-2022 shule ya sekondari ya wasichana ya Kagunguli kupitia barua yao yenye kumbu namba 27 ya mwezi wa kwanza 2022 ilileta maombi ya kununuliwa saruji kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule. Kufuatia maombi yao, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kupitia shamba la miti Rubya ulitenga bajeti kiasi cha milioni 1,709,820 kwa ajili ya ununuzi wa saruji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maombi haya, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumekukabidhi kama tulivyofanya zoezi mifuko 63 ya saruji kwa ajili ya kuwakabidhi shule ya sekondari ya Kagunguli. Hili lilikuwa ni agizo la Mheshimiwa aliyekuwa naibu waziri wa Maliasili na Utalii.
Kwa hiyo niwapongeze TFS kwa kazi nzuri wanaofanya ya utunzaji wa mazingira yetu, lakini vile vile nimpongeze profesa ambaye yeye ndio mhifadhi mkuu wa TFS Tanzania, Profesa Dos Santos. Profesa huyu ni kati ya viongozi mahiri sana ambaye kwa kweli anafanya kazi njema ya taasisi yake na kuhakikisha TFS inasogea mbele sana. Kabla ya TFS mambo yalikuwa yamezunguka zunguka sana, lakini baada ya TFS kuundwa, kupewa kazi na majukumu na chini ya Profesa Dos Santos yule, unaona kabisa taasisi inakwenda vyema kwa kulinda, kutunza, lakini hata mapato nini, mapato yetu ya ndani ya halmashauri yanaongezwa na mapato yanayopatikana na TFS katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Nafahamu viongozi wengi wamesoma, wananchi wengi wamesoma hapa, wamepitia. Ni vyema tusisahau tulikotoka, iwe kwetu kama vile mafunzo.
Shule inakabiliwa na changamoto kadhaa, mojawapo ni changamoto ya uzio. Tumeshaanza kujenga uzio hasa kuzunguka mabweni ya wanafunzi ili angalau kuweza kuondokana changamoto hizi. Changamoto inayotokana hasa na ukosefu wa uzio ambao tumesema kwamba tumeuanza rasmi. Sasa hivi tumeshajenga mita 200 kati ya mita 2000. Ni hali tu ya vibaka kuweza kuingia na kuchukua nguo za watoto, madaftari ya watoto, ndoo za watoto na baadhi ya mali za watoto. Sio hiyo tu, na hata mali za shule kuna namna huweza kuvurugwa kwa namna fulani hivi. Kwa hiyo uwepo wa uzio ambao tunaendelea nao ukishakamilika, naamini kwamba matatizo haya yanaweza yakapungua sana katika mazingira ya shule yetu. Mojawapo ya tukio kumbukwa sana ni wakati fulani bweni liliweza kuungua, na sababu za kuungua ni kwa sababu ya kuingia watu ambao pengine hawakuwa watu wema sana. Bweni lilipigwa moto likaungua kwa sababu ya ushirikiano na jamii tulionayo. Basi wanajamii waliweza kuja kwa ushirikiano na shule Likaweza kuzimwa. Ninachokiomba kwa serikali na wadau wengine wote kwamba niombe tu serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wadau wengine wote katika nchi yetu ya Tanzania waendelee kutuunga mkono katika zoezi ambalo tayari tulishalianza. Mita 2000 ni mita nyingi sana, na hapa ambapo tupo mita 200 bado tuko katika hatua ndogo sana. Waweze kutusaidia kwa kadri inavyowezekana, ili kama Mungu atajalia, basi angalau ikiwezekana mwaka kesho, mwaka 2025 tuweze kumaliza zoezi la kujenga uzio na hatimaye kuweza kuweka shule salama, watoto salama, pamoja na mali za shule zote kuendelea kuwa salama.
Kukosekana kwa uzio katika shule yetu inasababisha changamoto mbalimbali, ikiwa ni upoteaji wa mali za shule na pia kunakuwa na kukosekana kwa amani na usalama kwa wanafunzi kwa sababu ya mwingiliano wa raia wasiotakia mema shule yetu, ambao wanaweza kufanya vitendo vibaya kama ubakaji na wizi. Tunamuomba Mama Samia na pia na viongozi wengine wote waweze kuiangalia shule yetu na pia waweze kutusaidia katika kukamilisha ujenzi wa uzio wa shule yetu kwa kupitia michango yao.
Tumefanikiwa kupata viongozi wengi ambao wapo kwenye utumishi na wapo pia ambao wamestaafu. Mfano, amepita hapa Mama Maria Nyerere, amepita hapa Gertrude Mongella, lakini wapo wengi zaidi ya hao. Leo tunaona tukio la mwanafunzi wa shule hii ambaye amebahatika kufika kwenye taasisi kubwa za serikali ambaye ni mbunge Mary Masanja, akiwa naibu waziri, alifika kuona shule aliyosoma na akakuta jitihada za kujenga fence. Akatoa akashawishi watu wa TFS kama eneo ambalo alikuwa anasimamia wasapoti ukamilishaji wa fence hii.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.